Classic 105 Kasheshe.
So jana we had interdenominational prayer service in Machakos, and of course His Excellency the President was there and his Deputy President Riggy G. So Riggy G now is my guy. Kumbe hey, Riggy G alikuwa anasomesha Kwanthanze.
What is Kwanthanze?
It's a school, secondary school in Machakos, just before he joined university.
Huh. Uh-huh.
And what was interesting, zile mahali alisema alikuwa najua ni za ukweli. Miwani, that's where I was born. Miwani, Mumbuni, anasema ako na mabeste wake huko, wengine wako Kadhemboni, Mutituni. And then kuna mahali alisema alikuwa naenda panaitagwa Ngungani.
Uh-huh.
That was a local hangout. Ngungani huko ndio watu walikuwa najua pombe ya kwanza.
Uh-huh.
Alafu kuna mwingine alisema alikuwa anakuja, ilikuwa inaitwa Club de l'Amour ama ilikuwa inaitwa Congress, iko hapa Kitengela.
Where is that? Uh-huh.
Ah, ja, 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 ja. Now he took me back. Ah, he took me back. Riggy G, wewe sasa ni mdhonua. I'm surprised hakupata kamsichana kama Machakos Girls ama St Valentine Girls.
Nani alikuambia ana?
Nasema back then because kama alikuwa anasomesha Kwanthanze na yeye ndio walianza volleyball na hiyo volleyball haijawahi shindwa.
Nani alisema hakupata? Eh. Eh.
Aja ja Riggy G, sasa wewe ni mdhonua
Nani alikuambia ana?
wa Machakos.
Eh.
Unafikiri aliacha mwende huko? Ayayayaya, wewe usianze kupatia Pastor Dorcas mapresha hapa.
Riggy G, well done.
Riggy G.
Aya, aya, sawa.
Mudhonua.
Muthoniwa.
Ai.